Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmala minna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junna. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja katika mada niliyohusishwa nayo, man hum ahlu sunnati wal jamaa, ni nani hao ahlu sunna wal jamaa? Ahlu sunna wal jamaa ni kina nani? Kwanza hivi tukisema ni nani ahlu sunna wal jamaa, hawatambuliki katika jamii. Ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani? Ama jina hili ahlu sunnati wal jamaa ni jina ambalo linatatiza, lina uzito kutambulika na lina uzito kueleweka maana yake kiwepesi. Ukimuuliza mtu ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani, takwambia moja kwa moja kwa istilahi ambayo ni maarufu ya kutambulikana watu kama hao. Lakini mbona leo imehusishwa pia hii mada? Maana kuna watakaosema kila kukiwa na makongamano na kila katika madarasa mpaka kupatikane mazungumzo yanayowahusu ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani, kama ambavyo hawajulikani. La, yahusishwa kila mara kwa sababu ahlu sunnati wal jamaa yamekuwa ni matemko haya. Nikikubali kusema ni matemko matatu, ahlu as-sunnati na aljamaa, ama nikifanya manne, ahlu sunnati na wao kaitia pia waljamaa, imekuwa ni matemko yaliyokoseshwa uhalisi wa maana yake ya uhakika ya watu wao. Ndiyo ikawa kila pahala tunaihusisha hii mada, man hum ahlu sunnati wal jamaa. Kwa nini? Maana tukipiga mfano watu wa maadui wa watu, watu wa maadui wa wake wa watu, wao wanasema sisi ni ahlu sunna wal jamaa. Waabudu wa viabudiwa vyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa haki, wao wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Wenye kelele nyingi gizani wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Sasa ikalazimika pahala popote kila mmoja kwa uwezo wake, kwa kiwango alichopewa na Mungu cha elimu, achangie katika kueleza ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani, kwa sababu unakutaja ahlu sunna wal jamaa ukapata umafuhumi mwingine ambao ni umafuhumi usiokuwa wasawa kuwahusu hawa watu. Mfano, hivi sasa kama Muhammad ibn Abdul Wahhab, sikiliza vizuri sana, pengine unaweza kupitwa na Kiswahili au sivyo? Waweza kupitwa, sina haja ku au vipi, chaweza tukapitwa mkaona mambo bala bala, lakini mutatafsiriwa, wako wanaonielewa. Mfano Muhammad ibn Abdul Wahhab, akitajwa mtu huu katika jamii yetu, kwa baadhi ya wenzetu wanamfahamu kama kwamba ni kiumbe kilipita katika wakati fulani wa kunyoa waadhini vipara na kuchinja waadhini. Wako watu wanaofahamu.
Sasa ukisema kuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, umafuhumi wa haraka mtu tamwambia mwenzake ni yule anayechinja waadhini na ni yule anayenyoa vipara waadhini. Sasa likija temko la mawahabi, pia hudhihiri ya kwamba kiongozi wao ni huyu mwenye kazi hiyo na hawa kazi yao ni hiyo. Umafuhumi ukawa mbaya kwa kiasi ambapo ukipita kwenye baraza ukimtolea mtu salamu, vile namna anavyoitikia akikubali kukuitikia, lakini huwa amekutolea macho kama mwezi wa tarehe 14. Sasa ikatubidi zihusishwe mada kama hizi ziwe zakaririwa siku zote. Mfano hiyo alwahabia. Alwahabia, mtu aweza kukwambia Mtume Muhammad akija leo, Mtume Muhammad akifufuka leo, atawaua mawahabi wote. Kwa nini kweli mtu ajasiri kusema hivyo? Ni kwa kuwa ana ufahamu ambao sio kuhusu Muhammad ibn Abdul Wahhab, ana ufahamu ambao sio kuhusu Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa sababu hivi sasa yoyote kwa itikadi yoyote kwa harakati zozote atasema mimi ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Tayeb, ndipo tukahusishiwa mada manhum Ahlu Sunnati wal Jamaa. Nitazungumza kwa kiasi cha wakati nikiitazama hii mada kuwa haimalizi wakati. Tayeb, ni nani Ahlu Sunnati wal Jamaa? Ibn Faris asema naqilan anil Khalil ibn Ahmad, asemaje? Ahlu rajuli, ukisema ahlu rajuli zawjuhu, ahlu rajuli yatafsiriwa mkewe, zawju mume ni ahlu akiwa na mke. Ataahulu ni atazawuju. Ahlu rajuli akhasu nnasi bihi, wale wanaomhusu mtu zaidi hao huitwa ahlu rajuli. Wa ahlu lbeiti sukanuhu, ahlu lbeiti ni sukanu lbeit. Ahlu lislam man yadinu bihi, man yadinu bihi wanaitwa ni ahlul islam. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khasatuhu, hao ndio ahlul Quran. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema inna lillahi ahlina minan nas. Mtume aliposema inna lillahi ahlina minan nas, wakatutafsiria hum ahlul Qurani wa khasatuhu. Na nitajaribu kila jambo nilitafsiri lilivyotafsiriwa na mabingwa wanavyoni, ili iwe haikutoka tafsiri hata moja kutoka kwangu, tuwe tumenukuu tu tumfahamu ahlu sunnati wal jamaa hakikatan ni nani. Tayib, Al-Imamu Al-Manawi asema ahlul Quran ay hafadhatul Quran, ni wale waliohifadhi Qurani. Kwa hivyo hafadhatul Quran ni ahlun lillah ilivyothubutu katika hadithi. Na Al-Imamu Al-Manawi aliposema ahlul Quran hum hafadhatul Quran al-amiluna bihi, wenye kuitendea. Hum awliyaullahi, wao ni vipenzi vya Mungu. Almukhtasuna bihi, walohusishwa, ikhtisasa ahli linsani bihi. Limadha summu bidhalika, kwa nini wakaitwa hivyo? Summu bidhalika ta'dhiman lahum, wameitwa hivyo kwa sababu ya kuadhimishwa. Hawa ni watu wakubwa kweli kweli.
Sasa ikiwa Ibn Faris kututafsiria ahlur rajuli, ahlul Quran kama tulivyotafsiri, sasa iko na ahlu sunna, kuna na ahlu sunna. Man hum? Hum ma kana ala mithli ma kana alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, wao ni wale ambao wako kwenye mfano ule aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake. Wa humul mutamassikuna bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na wao ni wenye kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa humus sahabatu, nao ni masahaba. Wattabi'una, na wale waliokuja baada ya masahaba. Wa aimmatul huda, na viongozi wa uongofu wa kuongoza watu. Almuttabi'una lahum, wenye kuwafuata wao, kwa maana wenye kuwafuata maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba. Sikiliza vizuri. Wahumul ladhina istaqamu ala al-ittiba', na ni wale walolingana waliokuwa na istiqama katika kufuata. Wabtaadu anil ibtidaa, na wakawa mbali na uzushi. Fi ayi makani, katika pahala popote. Wa fi ayi zamani, na kwenye zama zozote ama wakati wowote. Bado endelea kututafsiria Ahlus Sunnah wal Jamaa. Wa hum baquna mansuruna ila yaumil qiyama, nimenukuu mpaka hapo. Na wao ni wenye kubaki, wenye kupata ushindi, wenye kupewa ushindi ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama. Haki huyu alim ametutafsiria Ahlus Sunnati wal Jamaa kwa istilahi hiyo. Tumeyatoa wapi maneno kama haya? Undhur mabahitha fi aqidati ahli sunnati wal jamaa bidaktur Nasir bin Abdul Karim Al-Uqali, tena safha 13 mpaka 14 kwa walonacho kitabu kama hiki. Wasummu bidhalika, na wameitwa kwa jina hilo, lintisabihim lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kuambatana kwao na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajtimaihim ala al-akhdhi biha, na kukusanyika kwao juu ya kuishika hiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahiran wa batinan, kwa udhahiri na kwa undani, fil qawli wal amali wal i'tiqad, katika neno, katika maneno, katika vitendo na katika kuitakidi. Haya yaangalie katika Fathu Rabbil Bariya bitakhlisi al-Hamawiya lilallama Muhammad bin Saleh al-Uthaymin safha 10. Pia yatazame kwenye Sharhul Aqidati al-Wasitiyya lilallama Salih ibn Fawzan al-Fawzan safha 10, hivyo hivyo alivyozungumza kuhusu Ahlus Sunna. Sasa istilahi ya kutoka hapo, mfano ukija kuleta istilahi wenye kumsujudia ng'ombe, wenye kusujudia mfano makaburi ama mengineyo, hawa ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Utajaza mwenyewe kutokamana na maandiko ya vitabu tegemeo kama nilivyovitaja. Hiyo ni ahlu. Je, as-sunna manake ni ahlu sunna. As-sunnatu lughatan, kwa upande wa lugha, sunna tutlaqu ala tariqati almaslukati, hutafsiriwa na hukusudiwa barabara yenye kufuatwa, awil muttabaati, kwa maana hivyo hivyo barabara yenye kufuatwa, tena barabara yenyewe hasanatan au sayia, iwe mzuri ama iwe mbovu. Hata barabara mbovu ukiishika, tutakwambia umefuata sunna, usije ukapata mshtuko, mbona amefuata barabara mbovu? Sema Mwenye kufuata barabara iwe nzuri iwe mbovu, huwa ndio sunna yake. Kuna wenye sunna ya mambo mazuri ya barabara mzuri, kuna na wenye sunna ya barabara mbovu ya mambo maovu. Haya ni maneno ya wanavyuoni. Tayib. Lakini katika istilahu ahli alhadith wanatafsiri hiya kullu ma udhifa ila nabii sallam, ni kila jambo alilotegemezewa Mtume sallam, min qawlin, kutokamana na kauli, neno, au fi'lin, au kitendo, au takririn, ama kukubali Mtume, kukubali. Na katika muhimmatu ulumi alhadith wanasema kukubali Mtume kusemwe mbele yake anyamazie, ama kutendwe mbele yake anyamazie. Wakazidisha au sifatin khalqiyatin au khuluqiyya, ama sifa za kiumbile ama za kitabia, wamezitegemezea kwenye mustalah pia ya maana ya sunna. Safi. Wa inda alfuqaha, je, mbele ya mafuqaha wanavyuoni wa fiqhi, yanuna biha, wanamaanisha temko la sunna ma yuqabilu alwajiba, kwa maana jambo wajibu kinyume chake kuna jambo la sunna, au jambo la faradhi au alfardh, bimaana almustahabi au almandub. Fahiya, kwa hivyo itakuwa mafuqaha wanatutafsiria sunna kullu ma fa'alahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam au raghaba fi fi'lihi, ama akatilia mkazo katika kufanya kwake, la ala sabili al-ilzam, si kwa njia ya kulazimisha. Kwa njia ya kulazimisha ni jambo la wajibu. Tayib, bal ala sabili alistihbabi wan-nadbi, bali kwa njia ya kupendekeza na kwa njia ya kulisunisha lile jambo. Haya ni maneno ya mafuqaha. Kwa hivyo tumepata ahlun ni kina nani? As-sunna ilivyotafsiriwa ni nini? Je, aljamaa? Aljamaa wametutafsiria katika lugha wasema ma'khudhatun min madati jamaa. Temko hili limechukuliwa katika mada ya jamaa, fiili yenye harufu tatu, na fiili yenye harufu tatu jamaa, taduru haula aljam'i walijma'i walijtima', lazunguka temko hili kwenye aljam walijma' walijtima', na ni matemko hayo ambayo yana taraduf au yaja kwenye maana mamoja. Tayib, wa huwa dhiddu tafarruqi, na ni kinyume na atafarruq. Aljamaatu wakasema ni kinyume na atafarruq. Intabih, intabih. Ibn Faris rahimahullah asema aljimu walmimu walainu aslun wahidun yadullu ala tadhami shay. Harufu tatu hizi jimu na mimu na ain zina asli moja za kujulisha kushikana kwa kitu, kitu kushikamana. Yuqalu, husemwa hivi, jamaatu shay'a jamaa, nimekusanya kitu kukusanya. Akatutafsiria hivyo kwenda kwenye Mu'jamul Maqayis fi Lugha li Ibn Faris, Kitabul Jim, utapata na zaidi ya hayo. Tayib, waljamaatu, temko hili la aljamaa fi istilahi ulamai alaqida, katika istilahi ya wanavyoni wa aqida, wanavyoni wa aqida, alaqidatu alislamia ndio nani biha. Ehe, wanamaanisha nini temko hili la aljamaa? Wanamaanisha hivi: hum salaful umma. Salaful umma ni wale wema waliotuchangulia, ndio tunawakusudia salaful umma. Mina sahabati, kutokamana na masahaba, watabiina, na wale waliokuja baada ya masahaba, waman tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, na wale waliowafuata wao kwa wema mpaka siku ya malipo, ndio aljamaa hao. Alladhina ijtama'u ala alhaqqi sarihi, Wale waliokusanyika kwenye haki iliyo wazi, wale waliokusanyika kwenye haki iliyo wazi, minal kitabi was sunnati, kutoka katika Qur'ani na kutoka katika Sunna. Hakuna zaidi ya hapo ya uwazi ulioletwa kinamna hii na vitabu vyetu vya kisheria ya wanavyuoni tegemewa ya kumchambulisha kwa jamii Ahlusunnati Waljamaa ni nani. Tayib, je, haya tuyapate wapi kwa wenye kutaka kuhakikisha? Kwa sababu kwenye wakati tulionao iko haki na ulazima, na ndivyo tunavyofanya sote wana, yani maduat na mashehe wetu na walimu wetu na mababu zetu waliotusomesha sisi, ya kuwa sasa kumekuwa dharura zaidi, nakala unaoitoa peleka umeitoa kwenye kitabu gani, ueleze na namba ya kitabu, ili mtu ende akafanye uhakikisho. Je, ni kweli ndio Ahlusunna wal Jamaa vile alivyoeleza? Ama Ahlusunna wal Jamaa ni hawa hawa maadui wa watu fulani, watesi wa watu fulani, watu wa kelele gizani, ni ndio Ahlusunna wal Jamaa. Hivyo kunavyoelezwa, hao si Ahlusunna wal Jamaa. Pacha uhakikisho kwenye maandiko ya vitabu vyetu tegemewa wa wanavyuoni waliojitahidi sana katika kuieneza sunna hii. Haya tuliyotafsiri yapate safha 68 katika Sharhul Aqidati Tahawiyya li Ibni Abil Izz, yapate pia katika Sharhul Aqidati Alwasitiyya li Ibni Taymiyyah, mtungaji Taalifu al-Allama Muhammad Ali Hawas, safha 61. Tayib, bado tuko kwenye tamko gani la aljamaa? Tayib, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wako katika maduati wetu na si makosa. Wakimtaja Abdullah ibn Mas'ud wanasema tilmidhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ni kweli halipingiki hilo. Abdullah ibn Mas'ud ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kusema kwake asema hivi, katika kulitafsiri ile neno la aljamaa asema aljamaatu ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdak. Jamaa ni ile ile afiki haki au ni yule ambaye ameafiki haki. Aliyeafiki haki, kilicho afiki haki. Abdullah ibn Mas'ud asema hiyo ndio ni jamaa, hata kama ni wewe peke yako, hata kama ni wewe peke yako, maadamu umeshikamana na haki, wewe ni jamaa. Kinyume na wakati tulionao, alhaqu yu'rafu bikathrati alfa'ilin walhaqu la yu'rafu bikathrati alfa'ilin, alhaqu yu'rafu biladillati shar'iyya. Haki hujulikana kwa dalili za kisheria, haki haijulikani kwa wengi wanaoifanya. Sasa angalia, kuna walochukua pahala kuna jambo hufanywa, namba ni kubwa sana, kusema hawangefanya hawa isipokuwa ni hawa. Na iko jamaa kubwa kufanya haki likawa pia ni la haki, lakini hatulichukui kila linalofanywa na watu wengi kuliita hilo ndilo la haki kwa misingi ya wingi wa watu. Aljamaatu ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdaka fa innaka anta aljamaa. Tayib, sasa kwenye neno hili la Abdullah ibn Mas'ud, Nuaim ibn Hamad, msikiliza anayosema, anasemaje? Yani idha fasadatil jamaa fa'alayka bima kanat alayhi aljamaa, jamaa ikiharibika, jamaa ikiharibika, na kuharibika mambo wakati mwingine huharibika kwa kuharibiwa, basi fa'alayka bima kanat alayhi aljamaa, jilazimishe na yale walonao jamaa, kwa sababu jamaa inaweza kuharibu na jamaa nyingine ikawa imeshikamana na sawa ikatengeza. Shika jamaa yenye misingi ya kisawa, Faalaika bima kanat alayhi aljamaa. Aendelea kusema qabla an tafsuda, kabla ya kuharibika na wa in kunta wahdaka, hata kama ni wewe peke yako, fa innaka anta aljamaatu hinaidhin, wewe ni jamaa wakati huo. Sasa ndugu zanguni katika imani, mkusanyiko mwema huu, litukue tamko la jamaa la mtu kushikamana na haki hata kama ni peke yake. Hakuna kughurika kwa uchache. Uchache usiutukulie ndio wenye batili kabisa, wala usitukulie haki ni kwa sababu ya wingi wa watu. Hapana, haki ifanyeni haki hata kama ni wewe peke yako. Hata wanavyoni wa fiqhi katika vitabu vyao vya fiqhi kwenye jamaa hawakusema pia kwa kukachikiwa ya kwamba jamaa mpaka iwe watu 30, 40 zaidi jamaa pia, lakini walikwambia tu aqallu ljamaati imamun wa maamum, uchache wa jamaa ni imamu na maamum. Aweza akawa imamu na maamuma wake peke yake ndio walioshika haki, milioni 1 watu hawakushika haki, watasema hapana, haki iko kwa watu hawa milioni 1, haiko kwa imamu na maamuma. Hapana. Mwenye msingi wa kujua mambo ya haki tusema wenye haki ni hawa watu wawili, kwa sababu kusudio ni mtu kusimama kwa misingi ya haki, na kusudio ni mtu kusimama kwa haki, si kuangalia wingi kwenye jambo. Tayib, ndipo Imamu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah katika Ighathatul Lahfani haya akayataja vizuri kwenye volume ya kwanza safha 70, na akategemeza hayo pia kwa al-Imamu al-Baihaqi. Tuwe na utafiti kwa kuyahakikisha ili kila mtu mpe haki yake. Ni kweli hawa ya kubadika kimaandiko kustahiki kuwa watu wa sunna na wawe na haki yao. Si kweli usilete propaganda nyingi kwa mustalahat ambao si mu'taraf katika jamii, ili watu waone kwamba hapana, hawa ndio watu wa sunna. Na kongamano lingine lolote hilo lililotangazwa na wakijaliwa maduati wetu kwenda, musiache pia, wekeni tena mada, hawa watu wa sunna kina nani? Kwani sisi ni lazima tuwe na uoga uoga saa zote kulikariri jambo hili? Unajua sitaki kwenda sana kwa sababu tunataka tubaki pale pale kwenye safari ya shuari, na iwe hii safari kwenda kwa shuari. Lakini mbona sisi hatusemi? Huwa tukiambiwa kuna mambo fulani kila mkiatazama huzidi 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 huzidi, haya na yazidi kimya, tusafirini tu, tutakwenda kupambana mbele ya safari. Kule kwetu sisi tuna msemo wasema, ndio hayo, tukipata nafasi ya kuzungumza mpaka tukumbuke makwetu. Sisi tuna safari, tukisafiri kuna sehemu tukipita, kwa wakati mwingine maji ni machache, chombo hakiwezi kupita. Sasa chombo kilichotoka alfajiri kwenda kikapaki hapo hakiwezi kupita, na kinachotoka saa 5, saa 6, saa 8, vyombo vyote huenda kupambana hapo. Sawa sawa. Sasa ukawa kuna msemo wetu usema tusafirini mapambano Nkanda. Hapo Nkanda ni pahala ukitoka hata saa 8 za alfajiri utakwenda kukama hapo, utasimama hapo, hata kama utatoka saa zozote. Basi na mimi leo nawaambia kwa hawa ambao hutuletea mustalahat za Ahlusunna wal Jamaa ni kina nani, mpaka wengine hawa hawa Ahlusunna wal Jamaa hutegemezewa kwenye Uwahabi, na moja kwa moja temko hurukishwa likapelekwa kwenye maadui wakubwa, magaidi wakubwa, wauaji wakubwa, walepuaji wakubwa. Ndio hawa ambao wametoa sura zile zilizozungumzwa na vitabu kuhusu mfano vazi la mtu, ikiwa ni mtu wa sunna ataka vazi lake liwe hivyo, Wewe ukionekana kwa baadhi ya jamii yetu huonekani kwamba umetoa sifa katika sifa za kimavazi alitakalo Mtume, waonekana kuwa huu ni muuaji. Allahu akbar! Hebu nisameni kitu kimoja jemeni, kama mfano kule kwetu kulikuja wakati ukisema takbir, jamaa wakatafsiri maana yake usema takbir uwa. Hapana, nyi mko vipi bwana? Mwataka kutunenesha na speed governor zataka zifungwe kwa wakati tulionao hivi, utasemaje takbir? Ache takbir, uwa. Hebu kwenda kasome bwana, na kama wataka kutuelewa makosa potelea mbali. Takbiri uwa. Nenda misikitini unshika hata mtu wa kutawadha ambaye hajui kutawadha, ukimwambia takbir maana yake ni atakwambia takbiri na muadhimisha Mungu hivi nionavyo, japokuwa sijui kutawadha. Takbiri huwa, tuulize sisi uwa ni kusemaje? Na hatutaki kusema kwa sababu sisi si watu wa kuua. Tayib, audhu billah. Wa hunaka asmaun li ahli sunnati wal jamaa, pana majina ya watu wa sunna. Ahli sunnati wal jamaa yana majina. Innahum alfirqatu najia, hum at-taifatu almansura, ni kikundi kilichoshinda chenye kuokoka. Na silihusisha khutba juzi nikasema najati fi ittibai sunna, na kisema kuokoka kwangu, kufaulu kwangu, kufuzu kwangu, kunadi kwangu, kupata furaha, kupata saada ya dunia na akhira ni kuifuata sunna. Ni ataifatul mansura, ni kikundi kilichopewa ushindi na ni kikundi kitakaoshinda, na hata hakuna wasiwasi, ni kikundi kitashinda biidhnillah. Humul qudwatu saliha, ni kielelezo chema. Alladhina yahduna ila alhaqi, wanaoongoza watu kwenye haki, wa bihi yahdilun. Maneno mazuri haya kutafsiri watu wa sunna, kisha upewa maneno ambao si kama kuwa hawa wanavyoni hawakujielewa katika kuwaeleza hawa watu. Tena humul qudwatu saliha min almuhajirina wal ansar, kutokamana na muhajirina na ansar. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwahusu hawa akasema hivi, ma ana alaihi wa ashabi. Kwa fanya mchezo, atafsiriwe mtu wa sunna Mtume jambo kutoka kwenye kinywa chake, aseme ma ana alaihi ni ule ambaye uko kwenye msimamo nilionao mimi na masahaba zangu. Sio mchezo shekh. Hum man kana ala fi'li ma alayhi wa ashabi, kwenye kutafsiriwa. Tayib, msikilize Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah asema yastakhdim, wanavyoona watuambia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yastakhdimu mustalaha ahli sunnati wal jamaa, anatumia mustalaha sunna wal jamaa bil maana al khas, kwa maana ambao ni khas, ahli ittibai lal ibtidai, watu ambao ni wa kufuata, si watu wa kuzusha. Ibn Taymiyyah Tena mimman salima min ashubuhati fil i'tiqad, katika wale waliosalimika na shubha katika mambo ya itikadi. Kwenye itikadi kuna watu wameleta shubha nyingi, pana shubuhati katika itikadi. Tayib, kama yastakhdimu mustalaha ahli sunnati wal jamaa, kama ambavyo Ibn Taymiyyah anavyotumia mustalah wa ahli sunna wal jamaa bil maana al-am. Kwa maana al-am anatumia vipi? Ahli millati wad-din, watu wa mila na watu wa dini. Sasa watu wa mila si mila yoyote na watu wa dini la, kwa maanahu al-am ahlul millati wa ahlud din. Na pana mila mingi na pana dini nyingi. Pana almilalu wannihalu. Maana almilalu wannihalu ni aladyanu walfiraq, kusudio la maana am. Tayib, kuna na ad-din Kwa maana yake am, pana dini nyingi. Hata Qur'ani tukufu imetuthibitishia hivyo, kisha ikahusisha kwenye dini nyingi ile iliyotolewa dini itakiwao, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi. Tayyib. Sasa qala ahlul ilm, wenye elimu wasema ahlu sunnati wal jamaa, watu wa sunna, watu wa jamaa. Hili temko tulivyolitafsiri, hum akbaru majmu'atin diniyatin islamia, ndio mkusanyiko, ndio majumui kubwa sana. Si majumui kubwa tu peke yake, ni majumui kubwa sana ya kidini ya Kiislamu, tena minal muslimina fi tarikhi lislam, katika Waislamu, kwenye tarehe ya Waislamu. Kwa hivyo kwenye tarehe ya Uislamu tukenda tukidondoa mambo ya vitabuni, hakuna kidogo katika Ahlus Sunna wal Jamaa, wala kukosekana mustalahati hizi tulizozizungumza kuwa zimepotea kwa baadhi, zimepotea kwa baadhi, zipo nyingi kwa kundi kubwa sana kulingamana na haya maandiko. Tayib, wakana lakabu ahli sunna, hili temko la yani jina la sunna, lakabu ahli sunna kana yutlaqu ala ahli alilmi, lilikuwa likitafsiriwa kwa wenye elimu, min a'immati sahabati, katika wale viongozi wa kisahaba, wa man tabi'a tariqatahum, na walofuata barabara yao, almaslukata fi din, iliyofuatwa katika dini, likitafsiriwa hivyo. Wayuarifu bihim ulamauhum, wanavyoni wao wanaleta taarifa kwa kusema hii, annahum humul mujtami'una ala ittiba'i manhaji sunna, ni wale waliojikusanya juu ya kufuata barabara ya sunna, ndio manhaju sunna annabawiya ya Mtume, wa sunnati alkhulafai rashidina, na sunna ya makhalifa waongofu, wa a'immati din min as-sahabati wat-tabi'in wa ashab madhahibil fiqhiyya al-mu'tabarati min fuqahai ahli ar-ra'yi wa ahli al-hadith wa man sara ala nahjihim waqtafa atharahum wa akhadha anhum tariqatahum bin nakli wal isnad al muttasil. Ndio watu wa sunna walivyotafsiriwa. Tayib, ndugu zangu katika imani, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah asema kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mushghala, elimu zote zisizokuwa na Qur'an, zisizokuwa za Qur'ani, mushghala, hizo ni za kushughulisha. Angalia maneno, na katika aimatul madhahib Imamu Shafi kwa maneno waweza kumhesabu kama alozaliwa kwenye karne hii ya watu wa mahodari kujibu. Alikuwa na maneno makali sana. Asema illa alhaditha wa ilma alfiqhi fi ddin, isipokuwa hadithi na ilmu ya fiqhi katika dini. Tayib, alilmu ma kana fihi qala hadathana. Sikia Imamu Shafi asema elimu ni ile ambao humo pana kitu qala, na qala ni qala rasul, hadathana wa ma siwa dhaka shawaibu shayatini, yasiyokuwa hayo ni shaka shaka tu za mashetani. Waislamu watukufu, qala ahlul ilm, wenye elimu wasema ahlu sunnati wal jamaa, watu wa sunna na jamaa, humu sawadul a'zam, ni gurupu kubwa, ni mkao mkubwa shekhe kabisa, min ahli ilmi shar'i, katika watu wa elimu ya sharia. Mwasemaje? Zamani ilikuwa watu hawasomi, ilikuwa msomi ni mmoja wawili, alisemalo hata katika darasa, msomi ni mmoja, pengine amemaliza minhaji katika vitabu vya kifiqhi. Na kule kwetu ilikuwa mtu akimaliza minhaji alikuwa ni bonge la msomi.
Sasa yeye katika darasa akisema jambo lolote, wale hadhirina wakitikia hadhir, hadhir, kila kitu hadhir. Mbingu ni mbili, hadhir, hadhir. Mafumu? Ulimwengu wa hadhir uliisha kitambo. Ulimwengu wa sasa kitu kisema hadhir, kijana atakwambia hadhiri vipi? Ihudhurishe kwa matimbuko ya Qur'ani na hadithi. Alhamdulillah. Tayib, twende kwa maneno ya wanavyuoni. Ashabul madhahib alfiqhiyya, al-a'immatu almujtahidun wa ulamau sharia abra tarikh alislami. Hao ndio watu wa sunna kwa maneno ya ahlul ilm. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim Mungu amrehemu asema ahlu sunnati aqalul umma. Simesema nitawanukuu wanavyoni tu, Mungu ajalie niwamalize na hayakubaki mengi. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema ahlu sunnati aqalul umma, watu wa sunna ndivyo wenye akili sana katika umma. Kumbe watu wa sunna wana akili kweli kweli. Kwa maneno ya mwanachuoni wetu mkubwa huu, usiwe mtu wa sunna kisha ukaifanya na wazimu. Kikwetu naweza kusema usiwe mtu wa sunna kisha ukaifanya mwenye kishaa. Kwa nini? Kwa sababu mwanachuoni wetu mkubwa huyu asema ahlu sunnati aqalul umma, watu wa sunna ni wenye akili sana katika umma. Isitoshe, sikiliza maneno, kullama kana arrajulu ani rasuli abada, kila mtu atakavyokuwa mbali na mtume, uko mbali sana na mtume. Kullama kana arrajulu ani rasuli abada, kila ambaye uko mbali na mtume, kana aqluhu aqalla wa afsada, akili yake huwa nchache sana, na akili yake huwa ni akili fisadi ya upotofu ya kuharibu. Si mimi nilosema hivi, ni maneno ya nani? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Hebu tuende mbele. Fa akmalu nnasi uqulan, mkamilifu sana, tena si mkamilifu tu, mkamilifu sana wa watu. Atba'u rusuli, atba'u rusuli ni wale wenye kuwafuata mitume. Wa afsaduhum uqulan, na waharibifu wao zaidi wa akili. Almu'ridu anhum, ni wapinzani wa mitume. La ilaha illallah. Wa amma ja'u bihi, na yale waliokuja nao mitume. Walihadha, kwa sababu hivyo, kana ahlu sunnati wal hadithi, wamekuwa watu wa sunna na watu wa hadithi, aqala al umma, ni venye akili zaidi katika umma. Wa hum fi tawaifi, na wao katika makundi, kasahabati fi nnasi, kama masahaba katika watu. Nimenukuu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Je, mwalimu wake Ibn Taymiyyah anayasemaje? Rahimahullah, asema hivi: nara ujuha ahli sunnati wat-taa, twaona nyuso za watu wa sunna na watu wa utiifu. Kulama kabiru, kila wanapokuwa wakubwa, izdada husnuha wa bahauha, huzidi uzuri wake na ile bahaa, na bahaa pia ni uzuri. Yani mtu wa sunna kila akizeeka, mashallah, huzidi kuwa mzuri na huzidi kutoa sura za bahaa. Hebu angalia kipeleka jito langu hapa, mkono wangu wa kulia kiwaangalia hawa wazee waliopangana hapa, kuanzia huyu bwana wa pili namuita babu yangu, tena namuita fahlu hadha zaman, fahlun min fuhuli zaman wa hisnun min husuni. Wajua nani? Ni Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Angalia, kila zeeka huzidi kuwa mzuri, kila kizeeka huzidi kuwa mzuri. Mtu atake ama akatae, apende asipende, afe apone, alale aamke, akimbie alale barabarani. Ndiyo nakala, ndiyo maandiko, na lazima tutafuata maandiko. Na kila akienda atazidi kuwa mzuri, na atakuwa mzuri hapa duniani na kesho akhera, na sisi tutakuwa nyuma yake.
Kwenye mkusanyiko huu kwa uzuri wa utu uzima wake. Nikisema hivyo ni mazuri aliyoyatenda, na wote ambao wako nyuma yake kwa kufuata haya mazuri aliyoyabuni katika athari njema, kwenye athari za mtu kupigania aondoke aache athari. Kama jamaana Allahu fi hadha almakani almubaraka, atadharau ila Allahi tabaraka wa taala an yajma'na fi dari karamatihi ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na akiondoka mzee wetu itakuwa ameondoka yeye, lakini twaogelea kwenye athari yake. Siri ila lamam ya sheikhana, songa mbele na sisi tuko nyuma yako. Haki ni haki ingapingwa na wengi, na batili ni batili ingaungwa na wengi. Tayib. Muallimu Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, nara ujuhi sunnati wal jamaa, naona nyuso za watu wa sunna na twaa, kullama kabiru, kila wanapozeeka, Allahu akbar, izdada husnuha wa bahauha, huzidi uzuri wake na bahaa yake. Hakutaja kinyume. Haki ya Mungu, sikiza, yani mkiniandikia tena ikaratasi na bado mambo kidogo, itakuwa tumeakata vipi haya maneno, lakini tutaandama kanuni. Tunaona watu wa sunna na jamaa kila wanapozeeka huzudi uzuri. Nenda katika mafhumu mukhalafa, nenda katika nini? Mafhumu mukhalafa. Kwenye mafhumu mukhalafa jaza wewe. Al-Imam Abdurrahman As-Sulami asema, shukran, idha arada Allahu bi'abdin min ibadihi khaira, Mwenyezi Mungu akitaka kwa mja kati ya waja wake, akitaka khairi. Sikiza maneno ya ulama mazito, wafaqahu, humpa taufiki limuasharati ahli sunna, kutangamana na watu wa sunna, wa ahli satr, na watu wa kusitiri watu, si watu wa kufedhehi watu, wasalahi, na watu wa kutengeza, si watu wa kuharibu, wadin, na watu wa dini, wayaruddu an sahbati ahli alhawa walbid'i walmukhalifin, na kuwarudi watu wa hawa na bid'a na wahalifu. Huwa amepewa taufiki na Mungu. Bainama yaqulu al-allama as-Sa'di, kati ya kuwa al-allama as-Sa'di mwenye ile tafsiri nzuri sana, Taysirul Karim Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, sikia maneno anasema, wa min lutfi llahi biibadi, katika upole wa Mungu kwa mja wake, lau nasha al-abdu, lau atakulia mja fi baladin, akainukia katika mji, ahluhu madhhabu ahli sunnati wal jamaa, watu wake madhehebu yao ni watu wa sunna na jamaa. Fa inna hadha lutfun lahu, huu ni upole kutoka kwa Mungu. Allahu akbar. Wakadhalika, ndivyo hivyo, idha qaddara Allahu, Mwenyezi Mungu akikadiria, an yakuna mashaikhuhu, mja katika dunia hii kuwa mashekhe wake, alladhina yastafidu minhumul ahya'u, mashekhe wale ambao walo hai wanastafidi kwake, wal amwatu, na maiti pia wanastafidi kwake. Na lina maana ya kina, sitaki kwenda huko, munajua ndugu zangu ni katika imani. Ahlu sunnati wattuqa, watu wa sunna na wacha Mungu. Fa inna hadha min al-lutfi rabbani, haya ni huu ni katika upole wa Mungu, ni taufiki kubwa sana. Ulama wetu na wao wakasema hivi, falaimatu fi dini min as-sahaba, viongozi maulama wa dini katika masahaba, wa man tabi'ahum biihsani, na wale waliowafuata wao kwa wema, hum ahlu sunnati, hao ni watu wa sunna, ay ashabu tariqati almuttabaa, ni watu wa barabara yenye kufuatwa fi dini, katika dini, bi'tibari anna tariqatahum, kwa mazingatio kuwa barabara yao, allati kanu alaiha, waliokuwa nayo, qaimatun, imesimama, ala ittibai minhaji alhadi nabawi, kwa kufuata barabara ya muongozo wa Mtume, haithu naqalu ilma din, kwa namna walivyochukua elimu ya dini, biumumihi, kwa umumu yake, kwa kuenea kwake, wastanada alaihi ilmahum, Wakategemezea ilmu zao fima bayanuhu, kwa yale walioyabainisha, wa fima stambatuhu, na kwa wale waliofanyia istinbati, wifqa usuli sharia, kuafikiana na misingi ya sharia. La mwisho mwajua niwaambie nini? Alhamdulillah, baadhi yangu imemalizika, karatasi ya mwisho na nimeitafsiri na time ziko fresh kabisa. Mungu awajazi kheri. Ningeliondoka mnyonge sana kama sikufika hapa nilipofika, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mazito ya uhai ya kumjua mtu wa sunna ni nani. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa ni hivi ilivyoelezwa. Kuna na mengi yasiyokuwa haya, pengine tutayapata Mwanza ikiwa tutaudiriki, tutaupata mujtamaa huu. Mungu awajazi kila la kheri. Na hapa insha Allah taala yote yaliyopitika Mwenyezi Mungu asitunyime kheri zake, na iwe ni moja katika funguo njema. Na nilipopata safari hii nalikumbuka kongamano la mwisho, subhanallah, sijui ni miaka mingapi, nikasema tuko barabarani, kongamano hili pengine na si maapizo, huenda pengine ikawa ni kongamano letu sisi la alwada. Vipi kongamano la wada? Lam akun atawaqa'u, sikufikiria kabisa ya kuwa tulivyokuwa tulivyo tutapata nafasi tuje tuonane tena na wazee wetu. Mara likazuka hili kongamano, tumekuja kuonana. Mimi nasema pengine kuonana kikuagana, wama dhalika ala Allahi biaziz, wala siku sisi kuapizana, lakini inshallah hata kama ni kongamano la kuagana sisi kwa sisi, kwa yoyote atakayetutangulia, inshallah sisi tutaogelea kwenye athari yake, na tukichangulia hatutanyimika heri hata moja kuikosa katika wema kama huu uliofanywa na wazee wetu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na tushikamanishe hivyo hivyo ila dari karamatihi, tukenda tuingie katika amri ile niliyoitaja kwa ufupi jana. Mwenyezi Mungu atuambia udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud, na atuambie udkhuluha bisalamin aminin. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.